Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunakukaribisha tena ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV katika kipindi chako hiki cha fiqh ya saum, yaani sheria mbalimbali za saum, tukiwa tunaendelea kukumbushana mambo muhimu na vitu vya msingi vya kuviangalia katika utekelezaji wa ibada yetu ya saum. Katika kipindi kilichopita tulizungumzia adabu za saum, tukaishia katika kipengele cha kula daku, tukaona fadhila za daku, hikma zake na mambo mengine. Leo tutaingia katika mambo ambayo hayafai Muislamu anatakiwa kujiepusha nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kabla sijaingia kwenye kipengele hiki, niwakumbushe tu kwamba katika kipengele cha daku, katika sunna za daku au katika sunna za saumu ni kuchelewesha kula daku. Yani daku liliwe kwa kuchelewa. Kuchelewa maana yake nini? Yani karibu na asubuhi, karibu na alfajiri ile ya kweli. Tunaambiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akila daku, akimaliza anajiandaa anaelekea msikitini. Sahaba mmoja aliulizwa, unakikadiriaje kipindi kati ya daku la Mtume mpaka kuingia ile swala ya alfajiri? Alikuwa anasema, akasema huyu sahaba ni kiasi cha mtu kusoma aya 50 za Qur'ani. Aya 50 kwa zile sura ambazo zina aya ambazo sio ndefu sana wala sio fupi sana, ni kitambo kidogo tu, yani hakiwezi kuvuka robo saa, kwa sababu mtu ndani ya nusu saa kwa usomaji wa kawaida anamaliza juzuu. Sasa aya 50 ni kitambo kidogo sana. Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakula daku karibu sana na alfajiri, na ndio hivyo tunatakiwa sisi tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kitendo cha watu kudhani kwamba mtu akila daku karibu na asubuhi ataamka ameshiba, kwa hiyo saumu yake itakuwa imepata matatizo, haya mambo si mambo sahihi. Kuna baadhi ya watu wamefikia kusema kwamba eti ukicheua asubuhi wakati umefunga saumu yako imeharibika, ukiamka bado unashibe saumu yako imeharibika. Haya si maneno sahihi ndugu zangu, bali hikma ya daku ni kwamba uamke umeshiba ili mwili uwe na nguvu ya kuweza kufanya shughuli zako. Swala la kucheua hili ni swala la maumbile ya binadamu, wala wewe hulikusudii. Unaweza usile daku kabisa, lakini asubuhi uko ndani ya somo ukacheua. Kwa hiyo haya ni maneno tu yanazunguka, maneno ambayo hayana nafasi yoyote katika sheria. Ama swala la mambo yaliyokuwa haramu ambayo mfungaji anatakiwa kuyaepuka, asema kwamba ni inatakiwa kwa mtu aliyefunga kujiepusha na mambo ya maasiya, kwa sababu mambo haya ya maasiya yanaijeruhi saumu yake, yanaitia kasoro saumu yake na yanapunguza malipo ya saumu. Mfano wa mambo haya ni kama vile kusengenya, fitna, uongo, ghishi, yani kuwafanyia watu hadaa, kuwafanyia watu utapeli, asukhria, kuwadharau watu, kusikiliza mziki, kuangalia mambo yaliyokuwa haramu na maasia mengine. Haya mambo mtu akiyafanya huku amefunga, ajue saumu yake anaitia kasoro. Yeye Kwa sheria ya Kiislamu, hukumu zake kwa hapa duniani, yeye atahesabiwa kafunga, wala hawezi kuambiwa kwamba sasa unatakiwa uilipe hii kwa sababu umesengenya. Atahesabiwa kwamba siku ameifunga imekwisha. Lakini katika ile maana ya saumu, kwa maana ya malipo, thawabu, atakuwa hana kitu huyu mtu, atakuwa ameziharibu thawabu zake. Saumu yake itakuwa tu ni kushinda na njaa, itakuwa hakuna maana yoyote aliyoipata. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba hakuna, yani mtu ambaye haachi maneno maovu, maneno machafu na kuyafanyia kazi maneno hayo machafu, basi Mwenyezi Mungu hana haja mtu huyo kuacha chakula chake na maji yake au na kinywaji chake. Kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala hana haja na swaumu ya mtu ambaye atakuwa bado anafanya maasi. Mwenyezi Mungu hana haja na swaumu hiyo. Sasa ndugu yangu, wewe jifikirie, umefunga mwezi mzima, halafu mwezi mzima huo hukupata thawabu hata moja. Hebu niambie maana yake ni nini? Basi tu uambiwe na wewe umefunga na sasa sikukuu imekuja, ununue nguo mpya utoke kwamba tumemaliza saumu. Hii sio maana wala sio makusudio wala sio hikma ya ibada ya saumu. Ibada ya saumu hikma yake kama ilivyoelezwa ndani ya maandiko katika Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba itufikishe, itutoe hapa tulipo, tusogee sehemu ya uchamungu, tuwe wacha Mungu. Sasa kuwa wacha Mungu maana yake kwamba uchamungu ni kupata uwezo wa kuyaacha yale yaliyoharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya yale yaliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa unafunga huku bado unafanya mambo ambayo yameharamishwa na Mwenyezi Mungu, unafunga huku bado hutekelezi mambo yaliyolazimishwa na Mwenyezi Mungu, wewe saumu yako itakuwa faida yake ni nini? Ndio hiyo njaa na kiu, hujapata kitu chochote. Kwa hiyo Muislamu, ili saumu yako iwe na maana, saumu yako iwe na faida, unatakiwa ujiepushe na mambo ya haramu. Na katika mambo ambayo yanasikitisha, yani sisi Waislamu tunatakiwa watu watusikitikie, ni swala zima la mtu kufunga alafu akashindwa kuacha mambo ya haramu, wakati huo ameweza kuacha mambo ya halali. Hili ni jambo la kusikitisha sana, kwamba wewe mchana kutwa unakaa huli, si kwamba chakula huna, chakula unacho, tena pengine chakula chako kizuri cha kutosha, una vinywaji sio kimoja tu, vinywaji tofauti tofauti, una mkeo wa halali au una mumeo wa halali, lakini vyote hivi unaviacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa unashindwaje tena kuacha hivi vya haramu? We kama umefikia hatua vya halali umeviacha, unashindwaje kuacha vya haramu? Hili ndio jambo ambalo linasikitisha na watu wanatushangaa yani. Kwa hiyo kinachotakiwa, kinachotarajiwa kwa mtu anayefunga ni kupata nguvu ya kuyaacha mambo ya haramu kama vile ambavyo ameyaacha mambo ya halali ndani ya kipindi cha saumu. Na Muislamu anatakiwa katika kipindi hiki cha saumu yake, badala ya kujishughulisha na mambo haya kusengenya, fitna na nini, ajishughulishe na mambo ya kiibada. Awe anajishughulisha na dhikri katika kipindi chote cha mchana ule na usiku wake, asome Qur'ani, afanye vitu vingine vya maana vingi, ajiepushe na mambo ambayo hayana maana. Na tukisema kwamba asome Qur'ani mchana kutwa, haina maana kwamba Muislamu asifanye kazi. Lakini pia tunasema kwamba Muislamu ambaye anafanya kazi ya kuajiriwa na ni katika watu ambao wanao uwezo wa kuchukua likizo, wallahi inapendeza sana Muislamu akachukua likizo mwezi wa Ramadhani.
ili akawa na nafasi nzuri ya kuweza kufanya mambo yake ya kiibada. Lakini cha kusikitisha, Waislamu nao pia wanachukua likizo Disemba. Sasa wanachukua likizo Disemba ili ufanyeje? Sasa hili ni jambo kusema kweli watu tunatakiwa tulifikirie. Kama itakuwa kazini kwako hupewi likizo ila wakati huo, hili ni swala jingine. Lakini kama wewe mwenyewe ndio unapanga, mimi bwana likizo yangu bosi nataka niende kipindi fulani, na anakubali bosi, hakuna tatizo, kwa nini usiombe likizo ndani ya mwezi wa Ramadhani? Upate muda wa kujishughulisha na ibada. Hilo ni wazo tu, lakini ni wazo ambalo kwa kusema kweli tunatakiwa tulifikirie, kwa sababu wakati mwingine unaona maajabu. Waislamu nao wanachukua likizo Disemba, wanaenda makwao katika mwezi wa Disemba, na wakifika huko matatizo yaliyopo huko ni maasi ya kwenda mbele. Watu wengine katika sikukuu zao na nini hawana mipaka, hawana nini. Sasa unakwenda katika kipindi ambacho watu wanawaasi tu Mwenyezi Mungu. Kama hakuna budi, yani hupati siku zozote za likizo ukapata nafasi kwenda kuwaona ndugu zako isipokuwa kipindi hicho, hili ni jambo jingine, hatuwezi kuliingilia. Lakini kama nafasi ipo, ni bora ukachukua likizo katika kipindi ambacho sio mwezi wa Disemba. Katika mambo ambayo mtu aliyefunga anatakiwa kuyafanya katika adabu za saum ni akiudhiwa na mtu amwambie kwamba bwana, mimi nimefunga. Tena amwambie kwa uwazi kabisa, wala asiseme siri, atoe sauti kabisa. Na haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa insabahu ahadun faliyaqul inni saim. Atakapotukanwa na mtu au mtu akataka kupigana naye, basi na amwambie mimi nimefunga. Usiseme mimi nimefunga kwa siri siri ukaona labda utafanya ria. Sema kwa sauti, mimi nimefunga, na wala hiyo haihesabiwi kwamba ni ria. Hayo ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili jambo la kumwambia mtu mimi nimefunga, sitaki ugomvi, ni jambo watu wanaliona ni jambo dogo, lakini ni jambo zito sana, kwa sababu kama ni Muislamu unayemwambia hivyo ambaye ametaka kufanyia uadui, hili neno litapenya na litaingia katika moyo wake katika hali ambayo wewe huwezi kutarajia, kwamba huyu mtu mimi namfanyia fujo na pengine ana uwezo hata wa kunipiga, ana uwezo wa kunishtaki, lakini ananiambia mimi nimefunga na mimi pia ni Muislamu, kwa nini mimi nisiwe kama yeye? Mbona mimi nafanya fujo wakati huu mwezi wa mtukufu wa Ramadhani? Unampa maswali mengi ambayo matokeo yake huyu mtu anaweza, Mwenyezi Mungu akimpa taufiki, akanyooka na akawa amejirekebisha. Kama si Muislamu, naye unampelekea ujumbe wa aina yake, unafanana na huo, lakini yeye atauchukulia kwa aina yake. Kwa maana kumbe Waislamu bana, yani kwenye dini yao wako vizuri. Na haya mambo yapo, watu wanatusema vizuri katika baadhi ya mambo tunayoyapatia. Ndio maana tunaambiwa na mashehe zetu, lao Waislamu tungejipanga katika kuutekeleza Uislamu kwa vitendo ndani ya maisha yetu, Waislamu wasingekuwa na dharura ya kupiga kelele kuwalingania watu kuja katika Uislamu. Tabia zetu tu zingetosha, watu wangekuja. Kama ambavyo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna watu chungu nzima wamesilimu kwa sababu ya tabia za Mtume na masahaba wake. Kwa hiyo moja katika tabia njema ambayo Muislamu uliyefunga unatakiwa kuifanya ni kuepukana na ugomvi na kuwaambia wazi wale ambao wanataka kufanya ugomvi na wewe, kuwaambia kwamba mimi nimefunga, ili wajue kwamba mtu aliyefunga anakuwaje, Muislamu aliyefunga anakuwa vipi. Muislamu anapoitwa kwa ajili ya chakula, mtu Muislamu aliyefunga akiitwa kwa ajili ya chakula anatakiwa afanyeje? Muislamu anatakiwa akiitwa kwenye chakula aseme mimi nimefunga, bila kujali saumu yake ilikuwa ya faradhi au ilikuwa ya sunna, na amuombee yule mwenye kile chakula aliyemuitia chakula chake. Mtu unaweza ukajiuliza na kuwaje mtu mwezi wa Ramadhani alafu kuwe kuna mtu anamuita Muislamu mwenzake kwenye chakula. Inawezekana watu wakati mwingine mkawa mmesafiri, mmoja akawa amefunga, mmoja hakufunga. Sasa wewe ambaye hujafunga ukajua na mwenzako naye hakufunga, ukamwambia bwana karibu chakula. Huyu anayeambiwa karibu chakula kama amefunga anatakiwa aseme nimefunga. Lakini pia mtu anaweza akaalikwa na jirani yake ambaye si Muislamu, kwa bwana karibu chakula, amwambie mimi nimefunga. Sasa huyu asiyekuwa Muislamu atamwombea nini? Dua zipo nyingi. Muislamu unaweza ukamwombea dua asiyekuwa Muislamu, lakini dua ya kumwombea asiyekuwa Muislamu anaombewa akiwa hai, na anaombewa dua ya kuongozwa na Mwenyezi Mungu aione haki ya Uislamu, ili na yeye aweze kuepuka kupona na moto. Kwa hiyo jirani yako ambaye si Muislamu kakualika chakula, mwambie mimi nimefunga, alafu muombee Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amuongoze kwenye Uislamu. Ikiwa Muislamu amefunga saumu ya sunna na akaitwa na mtu kwenye chakula, na mtu mwenyewe aliyemuita ni mtu wake wa karibu sana, muhimu sana, kiasi ambacho anahisi yani hapendi kumkatalia, yani wito wake hapendi kumkatalia. Kama ni saumu ya sunna, Uislamu unakuruhusu kuifungua hiyo saumu na kwenda kuitikia wito wa Muislamu mwenzako ambaye ni kipenzi chako, hutaki kumuudhi. Lakini sio saumu ya faradhi. Kama ni saumu ya faradhi hakuna cha nani wala nani. Yani saumu ikiwa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, au saumu ya Ramadhani ambayo unailipa katika miezi mingine, au saumu ya kafara, au saumu ya nadhiri, hizi huwezi kufungua kwa sababu hizi ni saumu za lazima. Ukishaingia lazima uzikamilishe. Lakini unafunga Jumatatu, Alhamis, siku ya Alhamis pengine rafiki yako wa karibu, mtu wako unayempenda, ana shughuli pengine ya mtoto wake siku hiyo ya Alhamis, anamuozesha binti yake au anamuozesha kijana wake, hawa bwana kualika walima wa mwanangu, na utafanyika baada salatu dhuhuri katika msikiti fulani, na ni mtu wako huwezi kumuudhi, unaruhusiwa Kiislamu kuifungua saumu hiyo na kwenda kula ili usije ukamtia dhiki rafiki yako. Naam, hayo ni mambo ambayo tumeyazungumza yasiyofaa mtu anaotakiwa kujiepusha nayo, pamoja na masala ambayo yanafungamana na masala hayo. Baada ya kuyazungumza hayo, kuna mambo vile vile yanahusiana na fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani na fadhila za saumu ya mwezi wa Ramadhani. Kwanza kabisa, saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, moja katika fadhila zake kama tulivyoeleza katika hikma na nini kule nyuma katika vipindi vilivyotangulia, ni kwamba saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni katika vitu ambavyo vinasababisha mtu kufutiwa madhambi yake. Ni moja katika sababu za kusamehewa madhambi mtu aliyoyafanya, na ni moja katika sababu za mtu kuingia peponi. Haya ni mambo ambayo Muislamu anatakiwa ayakumbuke kila anapotekeleza ibada ya saumu. Lakini mwezi mtukufu wa Ramadhani una fadhila nyingi. Moja katika fadhila zake ni kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi ambao Qur'ani imeteremshwa katika mwezi huo. Lakini vile vile wanasema wanaochuoni hata vitabu vingine vya Mwenyezi Mungu pia viliteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani milango ya pepo hufunguliwa, au milango ya mbingu hufunguliwa, na milango ya moto hufungwa, na mashetani wanatiwa pingu na wanafungiwa. Na ndio maana utakuta mwezi mtukufu wa Ramadhani hata watu usiowadhania kufanya kheri, ambao sio kawaida yao kufanya kheri, lakini mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanafanya kheri, Wanafunga, wanaswali, wanaacha kunywa pombe, wanaacha na mambo mengine. Yani kuonyesha kwamba vile vishawishi vya sheitani havipo wakati ule, yanayobaki ni nafsi zetu tu. Lakini vile vile katika fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwamba mtu anayefanya umra ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, umra yake hiyo inafanana na hija katika malipo. Hapa kuna kipengele muhimu sana cha kukizungumza, na wanawachuoni kila wanapozungumza vitu hivi wanakitahadharisha. Mtu anapoambiwa kwamba jambo fulani linafanana na jambo fulani katika thawabu, haina maana kwamba ukilifanya hili lile jingine unaambiwa kwamba wewe tena wajibu huna kwa sababu tayari ushapata thawabu zake. Hapana, kuna thawabu alafu kuna utekelezaji. Wewe Muislamu unatakiwa kutekeleza ibada ya hija, ni lazima ukiwa na uwezo. Lakini sasa ukawa hujapata uwezo wa kwenda kuhiji, lakini Mwenyezi Mungu akajalia ukapata fursa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, pengine ukapata ofa, ukaenda ukafanya umra mwezi mtukufu wa Ramadhani. Umra yako hii thawabu zake ni sawa sawa na hija. Lakini sasa haiambiwi kwamba sasa wewe usiende tena hija kwa sababu umra yako Ramadhani ushapata thawabu za hija. Wewe hija hujatekeleza, wewe tu umepata thawabu zinazofanana na thawabu za mtu aliyetekeleza hija, lakini hija yako bado ni lazima uitekeleze. Ukipata uwezo inabidi uende ukatekeleze. Ni sawa na kusema kwamba mtu akisoma Qul huwallahu ahad mara tatu ni sawa na mtu aliyesoma Qur'ani yote thawabu zake. Sasa itakapotokea kwa mfano mathalan mtu akaika nadhiri akasema kwamba mtoto wangu akifaulu form 4 nitasoma msahafu mzima kwa kipindi, pengine akaweka kipindi au hakuweka kipindi, akisema nitasoma mimi msahafu mzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hiyo. Mwenyezi Mungu akajalia mtoto wako akafaulu. Akaja mtu akwambia, kwani ujipe shida kusoma msahafu? Soma Qul huwallahu ahad mara tatu tu, utakuwa kama mtu uliosoma msahafu mzima. Hapana. Qul huwallahu ahad mara tatu ukizisoma unapata thawabu sawa na thawabu za kusoma msahafu mzima, lakini huja usoma msahafu mzima. Kwa hiyo nadhiri yako ni kusoma msahafu mzima, inabidi usome msahafu mzima. Hiyo ndiyo hali inavyokuwa katika masala kama haya. Vile vile kuna masala ya Lailatul Qadri. Katika kuangalia ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kunapatikana usiku wa Lailatul Qadri, ambao usiku wa Lailatul Qadri ndio ambao uliteremshwa ndani yake Qur'ani. Lakini pia kuna masala yanayotajwa kwamba hapa ndio makadirio yale ya mwaka mzima ya waja yanashuka kwenye Lauhil Mahfudh. Vile vile Lailatul usiku huu ni usiku wenye cheo, ni usiku wenye baraka nyingi sana Lailatul Qadr, kiasi ambacho ibada ndani yake ni zaidi ya ibada ya miezi 1000. Hii ni fadhila kubwa sana ya Lailatul Qadri ambayo inapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani unapata fadhila kwa kupatikana usiku wa Lailatul Qadri ndani yake. Lailatul Qadri, katika usiku wa Lailatul Qadri kunashuka malaika wengi wakiongozana na Jibril, kiongozi huyo wa malaika. Hiyo kuonyesha ubora na baraka zilizomo ndani ya usiku huu. Lakini vile vile Lailatul Qadri ni amani tupu, usiku ule ya amani tupu, hakuna matatizo. Lakini pia ndani yake kuna kusamehewa madhambi. Yani mtu akisimama Lailatul Qadri, kisimamo cha usiku wa Lailatul Qadri, husamehewa madhambi yake yote. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, haya ni machache sana katika fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini insha Allah tutaendelea kuyatajataja kidogo katika vipindi vyetu vinavyokuja, na ili tuweze kukamilisha na tuweze kuyafahamu, ili tuweze kuitekeleza ibada ya saumu katika hali inayotarajiwa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe umri tuweze kuikamilisha Ramadhani na saumu yake na visimamo vyake, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku Kuipata Lailatul Qadri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie haya tunayoyasema, tuyafanyie kazi yale ambayo tumepatia na ambayo kama kuna ambayo tumekosea Allah atusamee. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.